Leo tumefika hapa kijiji cha Ngereka Serya. Tulikuwa na lengo moja tu, kuonana na wananchi, na wananchi hawa ambao wanapitiwa na bomba ambalo linachukua maji kwa ajili ya skimu ya umwagiliaji ya Makwale. Imekuwa ni muda mrefu wananchi wamekataa kuruhusu kupitisha kwa sababu moja tu kwamba wao hawakuridhika na utaratibu ambao ulitumika. Lakini pamoja na kutokuridhika, wanasema ni kama walivamiwa. Sasa katika kuvamiwa huko wamesema wasingeweza kuruhusu sisi tupitishe kwenye mazao yao, wakati hii ni wilaya mbili tofauti. Kuna halmashauri ya Busokelo na halmashauri ya Kyela. Na sasa nilipolisikia hilo, mimi nilikuja kuwaomba. Kwanza nimewaomba msamaha kwamba sisi utamaduni wetu mara nyingi ni lazima upige hodi, kwamba tuliingia bila kupiga hodi. Lakini la pili nimewaomba waruhusu kupitisha kwa bomba hilo. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kibali alichotupa. Tatizo tu ni kwamba wananchi wengine hawakuwepo, lakini mbele ya mwenyekiti wa kijiji na wananchi wachache waliokuwepo wamesema wametupokea na watakuwa tayari muda wowote ule kuniita nije nizungumze nao kwa ajili ya yale ambao watakuwa wamefikiria. Lakini nilichokiona ni kwamba wameridhika na approach yetu ambayo tumekuja nayo. Sio kwamba niseme wameruhusu, wameridhika na approach tuliyokuja nayo, kwamba ingekuwa tumekuja hivyo toka zamani wala tusingefikia hatua hii. Na mimi nawashukuru sana wananchi wa Ngereka Serya chini ya mwenyekiti wao na wale walioathirika. Na wao kikubwa sana ni kwamba wanaenda kuathirika, wao wanachotegemea ni kokoa, ni ndizi na mawese. Hayo mazao yanaenda kuathirika. Lakini kuathirika tu hivi hivi bila kuwa na chochote ambacho wangeweza kufikiria kwamba watu wamesema, wameongea, angalau hata wameombwa, inakuwa ni mbaya sana. Lakini kwa hapa tulipofikia, wameniambia wataniita watakapokutana kama kijiji wote kwa ujumla na waathirika mbele ya mwenyekiti wa kijiji. Na wamesema wao wakishakubali hakuna mwingine ambaye atasimama mbele yao, na wameonyesha nia njema sana, na washukuru sana kwa mara nyingine wananchi wa Ngereka Serya. Tulikuwa na viongozi wetu, tulienda, hatukwenda kama serikali, lakini tulienda kama wanandugu majirani, na wamekubali kwa kwenda kwa ujirani huo. Na sio mara ya kwanza, hata kipindi cha nyuma mwaka 2021 tulienda pale wanaita Kibole, kulikuwa na tatizo la maji ya mradi wa Ngamanga. Wananchi wale wa Ngamanga, wa Ngereka, wa Kibole, tulipoongea nao kwa kweli walituelewa na wakaruhusu maji yakaja Kyela. Na ninaamini hata hawa, kwa sababu wao ni ndugu zetu, tunaoleana, lakini kuna ndugu zetu wako kuwana mashamba pia kwetu. Kwa hiyo nina imani kubwa sana wataturuhusu na tutapitisha bomba hili kwa maendeleo ya skimu ya umwagiliaji ya Makwale. Asante.
Siwezi kuita mheshimiwa na kuita mdogo wangu kwanza Kinanasi. Umetumia busara, lakini mfumo ambao ulikuwa umekuja mara ya kwanza, mimi niteremka na panga pale kwa dereva grader nani na excavator. Natuonea sisi. Sasa kwa sababu umekuja kiutu na kibusara. Mama tukutoka nusu tutafikiria. Tumekuja na busara zako, umeshaelewa. Kwa sisi tunaishi kwa hili. Sisi tunaishi kwa ndizi. Sisi tunaishi kwa iwese. Hii ardhi kwa tunajua ni mali ya serikali. Sio mali yetu sisi. Ndio maana tunakufa tunazikwa. Lakini hii zao langu mimi, yangu mimi inanilisha.
Kumbe mbunge wetu umekuja na lugha ambayo ni nzuri, ambayo inaweza ikakidhi vigezo. Kweli ilituumiza kwamba gereda tofauti na mtaro wa mtu, tukatambua lile gari linakula futi 8 na kupita lenyewe, tukitambua inamochimba sijui futi 6. Sasa bana ni sehemu kubwa. Sasa Wanangereka maisha yetu yote yako pale bondeni. Yaani mtu yupo tayari akafa yeye, lakini usimuumize pale.
Kweli mpaka hata mkuu wa wilaya alifika hapa, aliona hili ni jambo ambalo alifikiria yeye jepesi. Baada ya kuona mlima mliopanua pale, je, hii level ikipita kwenye mashamba hapa tumeua watu. Ijapo Kyela na sisi wenyewe nikishuhudia huko kuna mbuga za kwetu tunalima mipunga. Japo wengine hawana, lakini na sisi tuna mashamba mengine huko ndugu zetu. Lakini kwa hili kama alivyosema mjumbe hapa, mimi majibu halisia ya kwangu kuruhusu na kukubali, maana yake Wanangeleka wenye mradi waliizie kwamba tumekubali. Mimi sina shida, lakini ikitokea wanaumizwa watu pasipo sababu, basi tutakufa na watu wengi, sababu ni jambo sio jepesi mbunge. Ili kweli kabisa mlipokuja hivi, hebu tu niseme mtupe muda nikae na Wanangeleka ili nione wanasema nini.